Kata ya Mwakitolyo wilaya ya mkoa wa Shinyanga wanaojishughulisha na uchimbaji wa madini aina ya dhahabu wameomba serikali kuwajengea haraka kituo cha polisi katika eneo hilo la migodi ya wachimbaji wadogo kufuatia kuongezeka kwa vitendo vya ukatili na uhalifu vinavyotokana na ongezeko la watu katika eneo hilo baada ya Rais John Pombe Magufuli kuruhusu wachimbaji wadogo kuendelea na shughuli zao katika eneo hilo.
Eneo hili la wachimbaji wadogo wa madini aina ya dhahabu linajumuisha vijiji viwili vya Mwakitolyo na Nyaligongo, ambapo inakadiriwa kuwa idadi ya watu takriban 40,000 wanaishi hapa, hivyo kuhatarisha amani kutokana na kukosa kituo cha polisi na kuwalazimu kutembea umbali mrefu wa karibu kilomita 30 kwenda Mangu, kata ya Salawe, kutafuta huduma hiyo.
Jumla yao inasababisha watu zaidi ya 35,000 hata 40,000 kufika katika vijiji vyote viwili, kwa maana ya kwamba wanakuja kuangalia zile shughuli za kiuchumi ambazo ni shughuli za kimadini. Kwa hiyo serikali iliona umuhimu, pamoja na kwamba tushapeleka vikao kwa wilaya Sungusungu kama kwamba tunahitaji kituo cha polisi, lakini iliona umuhimu wa kuleta kituo cha polisi mapema ili kunusuru watu na mali zao.
Kumtoa mhalifu hapa Mwakitolyo kumpeleka Mangu unahitaji usafiri, kumsafirisha mhalifu na escort. Huna hata pikipiki, mtendaji mgambo hana hata baskeli, hata mfikishaji. Kwa hiyo wanasafirisha watu katika mazingira magumu, na yale mazingira sisi tunaiona kama ni mazingira ambayo yana nafasi kubwa ya kutengeneza rushwa.
Naomba serikali itupe amani, na tunashirikia maana mingine watu tunafukuzwa. Naomba serikali itusaidie kwa hilo. Kituo cha polisi kitokee kusudi kama tukio likitokea tusaidiwe mapema.
Idara ya afya imekiri kupokea wagonjwa wanaojeruhiwa kutokana na vitendo mbalimbali vya ukatili na uhalifu.
Kwa sababu hapa ni kwenye machimbo, watu wanaoneana. Sawa, utakuta watu wanadhulumiana dhahabu, watu wanatumia utawala dume, mwanamke anakuwa hana haki, anapigwa. Sawa.
Shirika lisilo la kiserikali la Rafiki Social Development Organization linalojishughulisha na kupambana na ajira za watoto migodini limethibitisha kuongezeka kwa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika machimbo hayo.
Sisi kama shirika tumeamua kujikita katika maeneo ya migodi kuhakikisha kwamba tunashirikiana na jamii na viongozi wa serikali wa maeneo husika, kwanza kutoa elimu juu ya sheria zinazotetea haki za mtoto na masuala ya umuhimu wa kulinda haki za mtoto.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.